Nani? Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Umeingia idara ya heka heka, tunajiunga na Gea Habibu akiwa pande za Iringa. Iringa.
Iringa kuna hekaheka zipo, lakini pia unajua Iringa ni mji fulani hivi ambao ukikutana wenyeji kuna historia nyingi sana ambazo unakuwa unazipata.
Eh.
Ehe, kama unajua kulikuwa kuna mtemi mmoja anaitwa Mkwawa ambaye aliwahi kupigana na Wajerumani, sio kama ushawahi kusikia hiyo.
Nimesoma historia.
Story maarufu hiyo.
Ipo ukienda sasa unaenda unaonyeshwa mpaka sehemu yenyewe ambako Mkwawa alijipiga risasi, yani hilo eneo lipo. Ehe. Sasa bwana, kuna jambo jingine ambalo pia lipo hapa la naweza nikasema sijui ni la kiimani, la kimizimu, sijui nisemeje, la kimila, ambalo kuna sehemu maeneo kwa ya Tanangozi ambako zinapatikana kwa wingi sana nyama za mbwa huko.
Eh.
Jana nilikuwa huko, lakini nikaenda nikakutana na historia moja ya kaburi linaitwa kaburi la kinini Kiyeuyeu. Sijui nimepatia jina Kiyeuyeu, sio Kiyeuyeu.
Kaburi la Kiyeuyeu. Ehe. Ehe.
Na lenyewe pia lina historia yake ambayo nikaona pia si vibaya, maana ni kama heka heka, kwa sababu hilo eneo kuna kipindi ilitakiwa ipite barabara. Sasa tunajua mambo yanakuwa, maendeleo yanaongezeka, kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima vifanyike ili maendeleo yawepo katika jamii. Sasa eneo hili ambako kulikuwa kunatakiwa kupita barabara, kulikuwa kuna hilo kaburi.
Eh.
Sasa walopitisha barabara wakashindwa kulitoa hilo kaburi kwa sababu ilikuja mpaka greda kung'oa, ikashindikana, halikung'oka.
Eh.
Na hilo kaburi kwa sababu lilikuwa karibu na barabara, ilifika kipindi magari yakipita, kama dereva akigonga bahati mbaya, gari inapinduka. Kaburi liko hivyo hivyo na wala msalaba hautikisiki. Kwa hiyo likawa kama kaburi fulani hivi, watu ambao wakawa wanaliona kama ni la ajabu. Ndipo kuna watu walikuwa wakipita kama wanasafiri, wanasimama, wanaweka hela, wanaomba hapo, sijui wanafanyaje hilo kaburi.
Eh.
Sasa juzi kati maendeleo yanavyozidi zaidi, pakatakiwa pawekwe umeme, yani umeme upite hapo hiyo sehemu, TANESCO wapitishe umeme pia.
Ndio. Eh.
Sasa ikawa mtihani kufanya nini, kuondoa hilo kaburi hapo ili umeme upite, maana inabidi makaburi kama hivyo yahamishwe ili maendeleo ya jamii yaendelee.
Kwa hiyo ni hilo moja tu, mengine yote yaliondoka.
Mengine yalikuwa yanaondoka, lakini hilo moja ndio likawa linashindikana, la huyo mwenyewe mzee Kiyeuyeu
Lipo lile kaburi.
Ah.
ambaye alifariki miaka mingi
Sawa, ehe.
kuondoka, lakini halikufanikiwa kuondoka hivi hivi. Sasa nimekutana na babu ambaye yeye ni mwenyeji huyo mzee Kiyeuyeu, yeye alikuwa babu yake, ambaye anasema kulikuwa kuna kitu. Msikilize mwenyewe.
Ukweli wa Kiyeuyeu, kweli babu alikuwa ni mkubwa. Hapo si wakatali. Alikuwa ni mkubwa. Kwa sababu kweli wakileta umeme ilikuwa lazima umeme wakija wale jamaa wakisema wafyeke wanakwepa. Greda, kwanza greda mwaka ya sina ilikuwa sina ngapi? Ilikuwa na Simba barabara 72. Ndio maana yule jamaa yule Mjerumani alikuja hapa kwa hapo Simba barabara. Alikuwa yeye baada kuona ile kaburi iko njiani anapoanza kufyagia barabara yale mamiti. Hebu mwenyewe akaleta greda. Kaja greda, greda ile likafanya likanyengeleza huko, maana yake likawa ndio maana sasa hivi baada kuja kipindi cha pili kubomoa hii barabara, ndio maana alikuja kutumia mikono ya watu. Baada kuomba, hata hivi tuliomba maombi, sio kwamba tuliomba iliondolewa bure. Tulikuja kuomba maombi kwamba kusema bana hii kaburi haiondolewe hivi hivi kwa sababu walimkuta ni watemi wa eneo ni wa mji wao. Ukoo tulikusanyika hapa kama kawaida, tulikuwa na huyu mzee kama kawaida, msimamizi wake, msimamizi ni huyu hapa. Kama kawaida tulikuwa pamoja na ile kaburi inapotolewa na watu wanapobomoa na wanapotoa ile kaburi, wale watu waliokuta ndani weka kwenye masanduku kama kawaida. Picha zilipika hizo picha zilipigwa mpaka Ulaya hapo zilikuwa zinaonyeshwa.
Ehe, Gea Habib. Gea.
Ende sikiliza sasa ambapo anasema
Kiyeuyeu. Ah, ngoja tumsikilize tena.
Hii historia ilitolewa kwa tambiko fulani. Unaona bwana, si ilitolewa bure. Najua mimi historia hii, historia sio ni siri yangu mimi, najua mimi kwamba tu hii kaburi ilikuwa kutolewa vipi, tukafanya tambiko kama hiyo, ndio wakajaga watu kuja kubomoa hii kaburi. Wale wa jamaa wakaanza kubomoa baada ya kushindwa ile greda ilikuwa linatoa. Ehe, na wanakijiji baada ya kuona ile greda iliposhindwa kubomoa hii kaburi, niwaambie siri.
Na hapa kipindi cha nyuma sisi tunakaa hapa, mama alikuwa bado mzima na mzee bado mzima mzee. Sasa sisi hapa tukitokea hapa, kaburi silikuwa pale, kulikuwa watu wanapiga njuga pale mpaka asubuhi. Sasa ikifika muda fulani ya saa 12, na maana pale walikuwa sasa hamuoni watu. Ndio hapo, ndio maana hii kaburi ilikuwa ni nzito, ilikuwa ya watemi. Sasa hivi sio sana, lakini hata likita kwa mfano kama nikikaa pale huwa nakuta msalaba hii na hii na hii ile pale, kuna vitu vinamulika taa, vinamulika taa, taa zinamulika taa. Sasa huwezi jua kwamba hizo taa zinatokea wapi. Huwezi jua kama wale bado wanamkumbuka. Nguvu bado zipo, sio kwamba zijaondoka, nguvu bado zipo kama vile vile kama zamani.
Gea.
Ehe.
Tumemsikia bwana.
Umemsikia anasema zamani watu walikuwa wanacheza njuga hapo juu ya kaburi.
Jamani.
Alafu baadaye uwaoni. Alafu unajua haya makaburi hayajahamishwa muda mrefu sana sasa eh?
Musa anasema analijua.
Hayo matambiko yamefanyika hivi karibuni, sio muda mrefu sana. Tumeona sasa hivi yamehamishwa, yamejengiwa tena, nimeyaona yako, yani liko vizuri tu. Na anasema ndo kama hivyo watu wengi huwa zamani walikuwa wanapita hapo kwa ajili ya kuja kufanya hizo mambo yao ya matambiko ya kimila zao kwenda kuomba.
Wegea, sio muda mrefu muda.
Tangu yahamishwe?
Hebu uliza mwenyeji.
Muda lakini sio sana, yani sio kama kipindi hicho ambacho ndio lilikuwa halitoki.
Mimi mara mwisho nilipopita pale Gea nilikuta halitoki.
Wewe ulipita lini mara mwisho?
Yani Nilipita 2012, ilikuwa 2012 11.
Halitoki.
Gea ni kitambo.
Nilikuta pale.
Kwa sasa tuna miaka hii ambayo hata sisi tupo tumezaliwa tofauti na kipindi hicho cha nyuma. Sikiliza.
Kwa sababu sio nyinyi tu mnayekuja, ni watu wengi wanakujaga hapa kuja kuliangalia kaburi. Hawaamini kama ile kaburi kwamba labda lilitolewa. Unaona bwana? Hawaamini. Unaona bwana? Ndio maana bwana historia hiyo ni ndefu. Ya babu ni ndefu. Yeye alikotoka ambapo sisi tulikuwa bado watoto wadogo. Ila sisi tumekuja tu kuchipukia baada ya mama kuja kutueleza bwana, kusema bwana huyu ni babu yenu alizikwa hapa, hii maeneo yote ni ya kwake, lakini isipokuwa ndio kama hivi. Sisi kwa tunamsikiliza mama. Mama akasema jamani, hapa penye makaburi hapa sio
Sio pa kuchezea chezea.
Ila mimi nilikuwa napita pita barabarani, nilikuwa nakuta tu watu wamebandika tu hapo kama karatasi, utakuta 20. Sababu babu mimi nakuwa mzee.
Kwa
Sasa Gea, huyu naye unaongea naye anatoka kwenye huyo kwenye asili ya huyo ya hilo kaburi.
Ehe, au yani alikuwa babu yake. Yeye mwenyewe hapo alipo ni babu.
Babu yake. Mtu mzito naye huyo atakuwa.
Ehe, na yeye mtu mzito, babu anakwambia kipindi hicho alikuwa watu akiweka hela shilingi 20 anaokota.
Du.
Ana nani? Kumbe nani Jose amepita hapa anapajua?
Anapajua hapo.
Anapajua. Jose Mara tena.
Alikuta halijahamishwa.
Ni maarufu sana hapo.
Eneo maarufu hilo Mama Shibae.
Eneo maarufu sana.
Ala, panajulikana hapo. Story kubwa hiyo, panajulikana sana.
Panajulikana sana.
Sio kidogo yani, sio kidogo.
Aha, jamani sio mzee alikuwa na kitu gani?
Haya. Sawa bwana Gea, tunakushukuru sana kwa taarifa hizo kutoka Iringa.
Iringa kuna mambo mengi dahu, najua ulikuwa hujui hiyo historia au na ulikuwa unajua?
Hapana, hapana, hapana. Foreigner kabisa.
Umejua.